Ya haleluya, mtu wa Mungu, mahali popote unaponisikiliza na kunifuatilia, nimetamani niongee ya maneno machache kabisa kukumbushana sisi kama wanadamu. Kimsingi nilivyosikia kifo cha rais wa taifa la Iran Ibrahim Raisi, kifupi mimi sijafurahia kwa sababu mimi siamini katika dini. Ni kweli wao ni Waarabu, hawaamini katika Yesu Kristo, wao ni Waislamu, ni mataifa ya Kiarabu. Lakini sisi binadamu wote, jua jambo moja, binadamu wote sisi ni wamoja. Baba yetu ni moja, Mungu wetu aliyetuumba ni mmoja. Lakini pia hata baba yetu wa imani, iwe ni Waislamu wawe ni Wakristo, iwe dini iwayo yoyote, baba yetu wa imani Waislamu na Wakristo, baba yetu wa imani ni Ibrahimu. Kwa hiyo sisi ni ndugu. Dini sio kitu ambacho kitafanya mtu aende mbinguni, bali matendo na maisha ya mtu ndiyo yatakayomfanya mtu aende mbinguni. Ndio maana ukisoma katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, Biblia inasema dini iliyo safi mbele ya Mwenyezi Mungu, iliyo safi na sio nataka, ni hii, kuwatazama yatima na wajane katika shida zao. Hiyo ndio dini iliyo safi, sio Kristo, sio Uislamu, bali maisha ya haki. Jambo moja nataka nizungumze pia kwamba Mungu hafurahii kifo cha mtu yoyote mwenye dhambi. Kwa mujibu wa Ezekiel sura ya 18 na ule mstari wa 32. Ngoja nikasome mara moja. Ezekieli 18 na ule mstari wa 32, Biblia inasema, maana mimi sikufurahii kufa kwake afae, asema Bwana Mungu, basi ghairini mkaishi. Maana mimi sikufurahii kufa kwake mtu afae, basi ghairini mkaishi. Mungu asingependa mtu yoyote afe akiwa na dhambi, asingependa, kwa sababu ukifa una dhambi, unakoelekea si mahali salama. Kwa hiyo kifo cha mtu awaye yoyote, achana na yule atakayesema bora ilikuwa lina dhambi limekufa, bora ile sijui ilikuwa Liislamu limekufa, bora ile sijui ilikuwa anapiga wenzie limekufa. My dear, hata kama mtu alikuwa ni mbaya kiasi gani, hata kama alikuwa ni jambazi, alikuwa mwizi, alikuwa kahaba, alikuwa ni muuaji, Mungu asingependa mtu huyo afariki akiwa katika hali ya uovu wake, kwa sababu kile ambacho anaenda kukivuna ni mateso ya jehanamu milele, ni hukumu ya milele. Kwa hiyo Mungu asingependa mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu akahukumiwa, lakini kwa sababu ya ukaidi wa sisi wanadamu tunabaki katika dhambi, mwisho wa siku tunachelewa kutoka katika dhambi, katika mabaya tunapotea humo. Kwa nini nimekuja hapa nikumbushe kwamba pia watawala na watu ambao mnakuwa katika nafasi fulani fulani, kumbukeni jambo moja, sisi ni binadamu, sisi ni watu, sisi ni binadamu. Ni kweli unaweza ukaishi miaka mingi ukaona ni kama ni miaka mingi, au watu wakaona ni umeishi miaka mingi, lakini my dear, ongea na mtu yote anayekuwa katika hali ya kufa, ule muda wote alioishi katika maisha yake huwa si kitu. Yaani hata kama aishi miaka 100, hata kama aishi miaka 200, ukifika wakati sando unakufa, ule muda wote ulioishi unakuwa ni kama tu umeishi miaka miwili hivi, ni kama umeishi tu, mbona ni muda mchache. Kwa hakuna mtu anapenda kuondoka duniani. Ndio maana hata kama utakuwa umezeeka, hata kama utakuwa umeumwa kiasi gani, huwa watu wanajaribu kupambana, huyu mtu asiondoke, huyu mtu asife. Hata mtu mwenyewe anayekufa huwa anatamani angeendelea kuishi. Kwa nini? Kwa sababu muda ukifika wa kufa, zile siku zote ulizoishi huwa si kitu. Sambamba na kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza. Biblia inasema hapa katika Ayubu, Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Mwanadamu, siku zako za kuishi duniani ni chache. Mtu yoyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache. Tunapozungumzia chache, sio kwamba chache ukaishi miaka 10 ndio michache, hapana. Hata kama utaishi miaka 100 bado ni michache. Hata kama utaishi miaka 200 bado ni michache. Sasa basi, cha msingi ni kwamba wanadamu tuwe tunajua kwamba hakuna mtu na nusu. Sisi binadamu wote ni kama tu maua, tunanyauka. Kifo cha rais wa Iran ukiangalia katika kipindi ambacho kama Middle East kule ni watu ambao wanapitia katika kipindi kigumu sana. Wanapitia katika kipindi kigumu sana. Kwa kuondokewa na rais wakiwa katika mazingira ya vita kama hivi, unaona kabisa ni kipindi ambacho kinakuwa na ugumu sana, kinakuwa na ugumu sana. Kwa hiyo sasa Mimi niseme tu niwape pole, lakini viongozi na watawala na mtu yoyote, unapokuwa katika nafasi yoyote, unapokuwa katika kiwango cha elimu yoyote, unapokuwa katika kiwango cha fedha zozote, utajiri wowote, hebu jione wewe ni mwanadamu tunapita. Kama ambavyo Biblia inasema kwamba sisi ni kama majani tu, hunyauka kisha ukauka na kupotea. Haijalishi haya majani yamekaa muda gani, haijalishi mimea imekaa muda gani, lakini sisi binadamu ni kama maua, tunanyauka, tunachanua, tunapendeza, tunanyauka. Hivyo watawala na watu wengine, jifunzeni kwa kifo cha ndugu yetu Ibrahim Raisi, rais wa nchi ya Irani. Jifunzeni kwake. Kafa tu kwa ajali na helikopta. Alikuwa tu ametembelea jimbo fulani kwenda ziara tu kama ziara zingine. Mara ngapi viongozi wetu mnafanya ziara mkoa kwa mkoa, nchi na nchi, lakini mnaenda mnarudi salama. Hujui ni lini utaondoka. Kuna marais wanakufa kwa ugonjwa kama Magufuli anakufa tu kwa kuumwa kawaida anakufa. Lakini kuna vifo kama hivi ya ghafla tu, yani hukutegemea binivume kufa, kwa sababu kuwa rais sio kwamba gari lako na lenyewe halitapata ajali kwa sababu wewe ni rais. Ndege unaopanda sio kwamba inaogopa kwa sababu wewe ni rais basi ndege isianguke. Hapana my dear, sisi wote ni watu. Vyombo unavyokalia hivyo ni vyuma tu, havijui kwamba wewe ni rais. Havijui kwamba wewe ni nani, wewe ni nani, wewe ni brigedia, si wewe ni mkuu wa majeshi, wewe ni komando. Kifo hakina komando, tukumbuke hilo. Tusilewe na maua tunayokuta humu duniani, maua ya elimu, maua ya vyeo, maua ya pesa. Hivyo vyote ni majani tu, hivyo vyote ni maua tu. Tusilewe na hivyo tukapoteza utu wa watu. Haki, haki, ishi maisha ya haki. Haijalishi wewe ni dini gani. Mungu wetu ni mmoja, aliyetuumba ni mmoja, anataka tuishi kwa haki. Jali utu wa mtu mwingine, kwa sababu wewe ni mpitaji kama watu wengine wanavyopita. Unaishishije duniani? Unaishishije? Utaacha alama gani? Utaondokaje ondokaje? Kifo ni funzo. Tujifunze hata katika misiba na vifo, kama ambavyo ndugu yetu ameondoka pale Iran. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Neema Kristo iwe pamoja nawe.